Hiyo ebana, kupitia tamasha la Trace ambalo lilifanyika pale Zanzibar 26 Februari mwaka 2024 ndio chanzo cha mzozo ambao umezidi kuendelea kila siku kupitia social media. This time around bana, issue imehamia kwa Alikiba na Master J, ambapo ndio mzozo mkubwa sasa hivi kupitia online TV, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii na kupitia different page ambazo zimekuwa zikiposti kuhusiana na issue za kiburudani. Sasa kwa upande wake Wakazi, ambaye of course ni moja ya rap ambaye anaishi Marekani, lakini yeye ni Mtanzania ambaye amekuwa akitoa maoni yake mbalimbali kuhusiana na issue ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Na by the way, last time aliweza kutoa nini cha kufanya ili kuweza kuimprove bana performance zetu kwenye live performance. Hilo alishalizungumza kabisa, alionyesha vitu vingi ambavyo alivisema pale. Sasa leo amekuja na kitu kingine ambacho kipo very open kwa ajili ya kuweza kuimprove live performance. Wakazi amezungumza kupitia Instagram yake, then akaandika part 1 live performance, akaandika tuliruka hatua na kuaddress namna ya kuimprove live performance, ila kulikuwa kuna mambo muhimu zaidi ya kuyaongelea kuhusu Trace Award. Ndio kuna show zilikuwa za wastani, baadhi zilikuwa nzuri, ila kuna haja ya kuelewa zaidi situation. Pia watu wafahamu kuwa kuna zaidi live singing na jinsi ambavyo msanii anaweza kuimprove, ila pia angejua akabolonga kama asipojiandaa vyema. Sikiliza hii clip then utangulizi na akaa tayari kwa part 2, The Elephant is Room. Also bana, ni Wakazi ambaye ametusanua kwamba kuna issue ambazo ni muhimu sana kuweza kuzizingatia before hujaingia kuweza kufanya live performance. Issue kubwa ambayo ameweza kuizungumza ni kuhusiana na Alikiba na Master J, ambapo imekuwa issue kubwa zaidi, lakini amezungumzia pia bana, kama unapoenda kufanya show basi hakikisha unafanya show, unajiandaa almost kwa wiki moja au wiki mbili, maandalizi yako yanakuwa makubwa ili kuweza kufanya live performance ambayo inakuwa poa. Lakini pia amezungumza swala la muonekano na the way unavyokuwa unavaa, lakini pia kuwazingatia madansa wako ni kitu pekee ambacho kinaweza kumata zaidi kwenye hiyo show ambayo utakuwa unaifanya. Lakini pia cha muhimu, kwa sababu wewe ni msanii, hakikisha basi unatoa vocal na unaimba kitu ambacho watu wasikilizaji wako wanabakia wana enjoy. Maoni yako ni yapi? Unaungana na Mkazi. Mimi naitwa Chris JR all the way.